Mtazamaji, karibu sana. Nakuletea tangazo hili la dawa hii. Hii ni dawa ya nguvu za kiume na vilevile kuzuia kuwahi kumaliza na mwanaume aweze kurudia mara ya pili, ya tatu au ya nne. Dawa hii imetokana na mimea, kwa kizungu wanaita plant extracts. Kuna mchanganyiko wa mimea mbalimbali, iko kwenye fomu ya unga unga, unafanya kulamba, kuna maelekezo yake maalum ambayo yanakupatia. Toka nimeanza kazi hii 2006 mpaka leo 26, ni miaka 20, nimesaidia watu wengi ambao wameitumia dawa hii wenye matatizo ya nguvu za kiume, hasa wale ambao wameathirika na punyeto au kujichua kwa wanaume, wenye matatizo ya kisukari au pressure. Hii dawa ya Prika imetokana na mimea, ni salama kabisa, haina madhara. Sasa kwa wale ambao nimewatumia dawa hii, nina ushahidi wa kutosha kabisa, na ningependa nikuambie kwamba imefanyiwa utafiti kabisa na matokeo ya utafiti huo kurekodiwa kwenye jarida la wanasayansi linaloitwa West England huko Bristol, Uingereza. Imethibitisha kwamba inawezekana kabisa kutumia dawa hii bila madhara yoyote na ukapata mabadiliko ya kudumu. Utakapotumia dawa hii ili tatizo lisijirudie, kuna vitu vya kuepuka: kufanya masturbation, kukaa na mkojo kwa muda mrefu, au ukipatwa tatizo la kulazimisha haja kubwa, vile vile inaweza kusababisha tatizo hili kujirudia la nguvu za kiume na kuwahi kumaliza. Na vile vile kukaa muda mrefu bila kufanya mapenzi kunaweza kusababisha hali kama hiyo kujitokeza, nguvu ikajirudia. Kwa hiyo kuna maelekezo kwenye hili jarida la maelekezo ya jinsi gani, vitu gani vya kufanya pale ambapo utakuwa una uhakika kwamba unakaa muda mrefu bila kufanya mapenzi, kwa sababu kama vile ufunguo usipoutumia kwa muda mrefu unaota kutu. Kadhalika misuli ile ya nguvu za kiume usipofanya kazi mara kwa mara inaota kutu. Kama unavyofikia, kuna msemo wa Kiingereza nasema kwamba if you don't use it you lose it. Kwa hiyo mishipa inaota kutu pale ambapo ufanye mapenzi kwa muda mrefu. Sasa ili nikuonyeshe kwamba jinsi gani dawa hii inafanya kazi, linganisha na dawa nyingine ambazo umetapeliwa ukaliwa hela ndefu sana. Hii dawa kwa bei ya shilingi 65,000 inakuwa ni ya kwako, na nitakueleza zaidi. Unaweza kuona hii ni mchoro wa uume wako ulivyo. Msuli ule wa chini ambao uko kama bakora uliojikunja ule, huu msuli huu hapa, ngoja niweke karatasi vizuri hapa ili niweze kukuelekeza. Unaweza kuona msuli huu hapa, huu mdogo. Unaona huu uliojikunja, msuli huu uliojikunja huu. Huu unahusiana na tatizo la kuwahi kumaliza. Sehemu hiyo iliyojikunja ikijaa damu vizuri, sawa, hii sehemu iliyojikunja hii ikijaa damu vizuri inavimba. Ngoja nichukue kalamu nikuonyeshe hapa. Sawa? Unaweza kuona sehemu hii iliyo hii, sehemu hii unaweza kuona hapa, sehemu hii, sehemu iliyojikunja hii ikijaa damu vizuri inavimba, inabana msuli huu wa juu. Huu msuli wa juu unahusiana na nguvu za kiume na hamu ya tendo la ndoa. Napozungumzia nguvu za kiume ni uwezo wa kusimamisha uume ukakaza vizuri. Hiyo ni swala la nguvu za kiume. Unakaza vizuri na huwezi ukaishiwa nguvu unapokuwa umemuingilia mwanamke. Naposema kwamba msuli huu wa juu unahusiana na nguvu za kiume na hamu ya tendo la ndoa, upande wa hamu maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unakuwa una hamu ya kutosha na unapata urahisi wa kuanzisha tendo la ndoa ukasimama haraka. Mara ya kwanza ukitaka kurudia, mara ya pili au mara ya tatu au mara ya nne au mara ya sita. Huu ndio msuli unaohusiana. Sawa. Sasa tatizo hilo la nguvu za kiume na kuwahi kumaliza linatibiwa na dawa hii moja. Sasa dawa hii imefanyiwa utafiti wa kutosha kama nilivyozungumza hapo mbele na kuweza kurekodiwa kwenye jarida la West England huko Bristol, Uingereza, kwamba ni salama na haina madhara, haikuzuii kufanya seksi au kunywa pombe, lakini matokeo mazuri utayaona ndani ya wiki 2. Lakini tupaswa uitumie dawa hii kwa muda wa mwezi na nusu ili kufanya mabadiliko yake yawe ya kudumu. Kwa hiyo ni wajibu wako kuitumia dawa hii. Inatumika mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni. Haikuzuii kunywa pombe au kutumia dawa nyingine au kufanya seksi. Sasa ili tatizo lisijirudie kama nilivyozungumza hapo, utaepuke masturbation, kuangalia picha za ngono kwa muda mrefu, kukaa na mkojo kwa muda mrefu, na vile vile kukaa muda mrefu bila kufanya tendo la ndoa. Hiyo inaweza kusababisha tatizo likajirudia.
Kwa hiyo nakuuzia dawa hii kwa gharama ya shilingi 65,000. Kama uko nje ya mkoa nitakwambia ni basi gani, na hata sasa hivi dawa hii naituma inaelekea Mombasa, Kenya. Kuna mtu ambaye ameagizia tayari, yuko Uingereza, lakini ana rafiki yake yuko Mombasa, ataichukua atakwenda nayo Uingereza. Kwa hiyo watu wa nchi za nje, gharama za usafiri ni kubwa kidogo kwa njia ya DHL. Kusafirisha peke yake dawa ni 187,000. Hiyo ni pamoja na wanaita export cost, sawa. Kwa hiyo gharama zake ni kubwa na ni haraka sana. Ndani ya wiki moja ukiwa Marekani, nimeshatuma Marekani, Ubelgiji, Israeli, nimeshatuma Denmark, Canada. Kwa hiyo ni dawa ambayo imewafaidia watu wengine. Wanainua dawa hii kutoka kwangu na kuiuza kwa bei ya shilingi 300,000. 300,000 inauzwa hii, watu wanainua dawa hii. Kuna watu wameweka matangazo mtandaoni, akipata mteja anaagizia kutoka kwangu, alafu anaziuza kwa bei ya juu sana, kwa sababu wanajua kwamba inafanya kazi na ushahidi ninao. Kwa hiyo agizia dawa hii kwa gharama ya shilingi 65,000 kutoka ofisini kwangu uweze kuipata pale ulipo. Karibu sana.